Siku hizi mtu akija katika nikash, akija katika mjadala, ushindi anajipa mwenyewe, eh? Hata mie nilokuwa sina elimu nikianzisha nikashi na wewe mwenye elimu, nikitoka hapo nakwenda kula honeymoon. Umefahamu? Nimeshashinda. Aliyekwambia wewe umeshinda, man huwa? Umefahamu? Hii dunia sasa imejaa fitna, eh? Huko nyuma huko walikuwepo wanawazuoni, ikhtilafu zilikuwapo, si ndio jamani? Lakini hazikuwa hivi. Hakuna mwanawazuoni anayeheshimiwa, hakuna shekhe anayeadabikiwa. Mtu anaweza akawa na miaka 25, hata mtu ana umri wa miaka 70, hata umri tu unashindwa kumuheshimu, hata umri, hata umri. Wakati sisi tumetakiwa tuwe na heshima hata kwa umri. Basi hata kama huyo shekhe labda mwenye umri mkubwa akakukosea, sinenda nyumbani kwake, sinenda ukazungumze naye. Ukizungumza katika media kwa faida ya nani? Alafu iwe nini ndio uonekane umeshinda duniani? Unamshinda nani? Subhanallah, hakuna dini, hakuna ucha Mungu, hakuna twaa. Na mimi kama sauti yangu ingelikuwa inafika, nilikuwa nataka niwaambie mashekhe wote kabisa wa pande zote. Kuna maneno alituambia Shekhe Habibu, Mungu amrehemu rahmatan wasia, inshallah tukakutane naye peponi. Alituambia kuna msemo wa Kipemba unasema, pole likipoleka poleka nalo. Maneno haya ya Kipemba siyajui sana, lakini likiwa limetokea jitu linakwenda ovyo, hata ukilisema chizi sawa, likitokea chizi linakwenda ovyo njiani, kaokota kopo hili, katupa kopo hili, kamtukana huyu, we nenda naye, tufatana naye, usimjibu. Likiingia msituni, lile neno lake limeniondoka hapo, wewe chukua njia uende zako. Sasa siku hizi wapo wanajiita mashehe mapole. Sasa watu hawa mimi sioni hata sababu ya kujibizana nao, kusema ukweli, maana sio dini tena, imekuwa kama Yanga kuna msemaji wao na Simba kuna msemaji wao na Azamu wana msemaji wao. Wakisajili mchezaji hata kama kikongwe atapambwa aonekane wao ndio mchezaji mzuri. Sasa hiyo dini gani Waislamu? Ucha Mungu gani huo? Tumejifunza hayo katika vitabu gani? Mboni mashehe waliotangulia hawakuwa hivyo? Basi hata heshima tuache elimu, hata heshima. Mimi leo niende nikawajadili akina Shekhe Habibu kweli, niwazungumze na wasukutua mdomoni, hata huyo Mungu atakuwa radhi kweli? Makafiri wako wengi. Hebu tuelekeze dawa zetu kwa makafiri, eh? Tunatoa nafasi kwa wasiokuwa Waislamu, wao wanafanya yao, siye tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Faida yake nini Waislamu?